Maombi katika zamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maombi katika zamu. Hilo ndo somo letu tunalotembea nalo. Na tunasoma ile ile neno letu tunalosimamia, Timotheo wa kwanza sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya jana kuangalia na kuona utangulizi wake, leo nataka tusogee mbele kidogo. Tuanze katika sehemu ya kwanza inayoitwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaanza sasa eneo letu la kwanza kuhusu maombi. Ninajua unaomba, unajua unafanya maombi kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tupite kona fulani hivi ambazo Mungu atatupitisha katika siku ya leo, ili mwisho wa siku uwe komando halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zaidi ya yote tunapofanya maombi, maombi ni kila siku na ni lazima tujifunze mbinu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapokuwa askari wa Kristo Yesu, ni lazima kila wakati upate maarifa ya mbinu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kwenye maisha ya kawaida, ili uishi maisha ya haya ya kawaida ya kiushindi, ni lazima uwe na taarifa kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango chako cha kupata maarifa ndio kiwango chako cha uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwezi kumfananisha mtoto wa darasa la kwanza au wa primary na sekondari na wa chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyinyi hapo mpo sasa, unapokuja kwenye semina, kwenye neno la Mungu kama hivi, unakuja kuchukua maarifa ya kimungu, maarifa ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi sana wanadhani tunapokusanyika hivi kama tulivyokaa hivi tumekuja kupoteza muda. Hapana, hatujakuja kupoteza muda. Malaki 3 mstari ule wa 16. Malaki 3 mstari wa 16 anasema, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuja hivi, mmoja, unapomtafakari Mungu, uliposogea hivi, haujakuja bure tu. Jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Jina lako linaandikwa. Ndio maana anasema ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao na kulitafakari neno la Bwana, Mungu akasikia, na baadaye majina yao yakaandikwa. Haleluya, haleluya. Yaani unapokuja kila siku jina lako linaandikwa. Kuna watu hapa zewei na jinsi wanavyohudhuria kila siku kwa ajili ya kutafuta maarifa ya neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu, kuna kitu kwenye maisha yao kinaandikwa kwenye ufalme wa Mungu. Kuna watu hapa wana peji za kutosha, wana kurasa za kutosha, wana kitabu cha kwanza kimeshaisha, cha pili kimeshaisha, cha tatu kimeshaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu. Na ni njema sana, lakini kuna watu wengine wako huko duniani wanaendelea kuteseka na maisha. Wengine wako vilabuni, wengine wako kwenye umbea, kila eneo wapo. Lakini sisi tuliokusanyika mahali hapa ni watu wa muhimu sana kwenye ufalme wa Mungu. Na sio tu tunampa faida Mungu, lakini na sisi wenyewe majina yetu yameandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo siku ya leo tutazungumza kuhusu maombi na tutaangalia vipengele kadhaa, aina ya maombi na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza maombi, kwanza ni lazima ujiulize maombi ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tulichozungumza jana. Tukasema hivi, tunapozungumza maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu aliye hai kupitia dua, sala, maombezi na shukrani. Hayo ndio maombi. Maombi ni nini? Ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu aliye hai, Mungu muumbaji wake, Mungu mkuu, kupitia dua, sala na maombi na shukrani, ambayo tumesoma katika Timotheo wa kwanza sura ile ya pili mstari wa kwanza. Anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala zifanyike kwa ajili ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza maombi, tunapozungumza kuhusu maombi, ni kitendo cha mtu kuja mbele za Mungu, kuzungumza, kufanya mawasiliano Kumwambia hoja zake zinazomsumbua, anazozihitaji kwa Mungu ambaye alimuumba.